Yes, bana, klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans leo siku ya Septemba 17 wanafanya press conference katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, dakika kadhaa zilizopita kupitia hiyo press conference yao wamezindua mdhamini ama tangazo jipya kwenye jezi yao ambayo inaonekana hivyo, Visit Kilimanjaro and Zanzibar, na hiyo itavaliwa katika jezi ambazo Dar es Salaam Young Africans watazivaa katika mchezo wa marejeano ambao utachezwa dhidi ya Rivers United huko nchini Nigeria siku ya Septemba 19 katika ile mchezo wa marudiano. Lakini upande wa klabu ya soka ya Simba wao wametangaza kuingia mkataba wa miaka miwili na shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania, na ni mkataba ambao utazihusisha klabu ya soka ya Simba pamoja na ATCL, na sasa ATCL wao watakuwa wanasafirisha ama wanaisafirisha klabu ya soka ya Simba kwenye safari zake zote za nje na ndani, lakini pia watapata mileage ya kutangazwa katika jezi za klabu ya soka ya Simba. Na hivyo ukitizama kwenye jezi za klabu ya soka ya Simba kwa msimu uliopita, zile jezi za michuano ya kimataifa walikuwa wakivaa Visit Tanzania katika kifua, na hivi sasa hiyo itakuwa replaced na Air Tanzania, na yote kwa yote hiyo inaleta return ama kile ambacho walikifanya Simba msimu uliopita. Kama jinsi ambavyo tunaona Simba wao walifanya kwa mapenzi na kwa mapenzi ya nchi yake kwa ajili ya kuweza kuitangaza nchi ya Tanzania katika sehemu mbalimbali kimataifa. Kwa hiyo in return wamepata dili sasa la kutangaza Air Tanzania ambayo ni shirika la ndege la hapa nchini Tanzania. Dar es Salaam Young Africans na wao wameanza msimu huu na kuvaa Visit Kilimanjaro na Zanzibar, na yote hiyo ni kujaribu kuitangaza vivutio ambavyo vinapatikana nchini Tanzania ikiwemo mlima mrefu zaidi barani Afrika na uzungumzia mlima Kilimanjaro, lakini pia Zanzibar ikiwa ni sehemu ya vivutio vizuri zaidi duniani, lakini pia katika bara la Afrika. Kwa hiyo Yanga na wenyewe wameanza hivyo, na nafikiri kwa upande wa Yanga bado haijawa kibiashara, bali wameanza hatua kama ambayo Simba walifanya msimu uliopita kuitangaza Visit Tanzania, na hivi sasa wamepata deal la Air Tanzania, na hivi sasa Dar es Salaam Young Africans na wenyewe wameanza kutangaza hivyo, pengine na wenyewe wanaweza wakaja kupata dili la kuweza kuhusisha sasa biashara return, kwa sababu return haikuwepo kwa upande wa kibiashara, yani hawakulipwa Simba kwa kutangaza Visit Tanzania, ila wanalipwa hivi sasa kwa kutangaza Air Tanzania. Kwa hiyo na Yanga na wenyewe bado hawalipwi kwa kutangaza Visit Kilimanjaro na Zanzibar, bali wakiendelea wanaweza baadaye wakasecure deal ambalo litawafanya waweze kupokea kiasi kizuri cha fedha kama jinsi ambavyo Simba wanavuta hivi sasa. Nipe comment yako, dondosha comment kuhusiana na Visit Kilimanjaro, Visit Zanzibar, lakini pia kuhusiana na dili la ATCL na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.